Asante sana Cloudsania, popote pale ulipo, karibu kwa mara nyingine tena kupitia Central ya Clouds TV. Tupo hapa kwa ajili ya kukueleza mengi mno yanaendelea ulimwenguni, lakini mwisho wa siku pia kwa tafakuri muhimu ambayo tunaiweka mezani, tunaidadavua kwa kile ambacho tunaona hiki kina tija na haja ya hoja kwa upande wa pili wa shilingi. Mimi ni AllyKashmiry, uniona hapo kuna jambo na kama utafika utaniona all the way kutokea CLOUDSMEDIA Group Mikocheni, Dar es Salaam headquarter. Wewe unakoleza levels ukiwa wapi katika msingi wa kuhakikisha kwamba unaongeza kile ambacho unakiamini, kama ni elimu ama ni kama pia ni uchumi. Central ndio hii, tamati ni 3 kamili usiku. Lakini kwenye hayo kwa siku hii ya leo ni kati ya siku muhimu na adhimu kwelikweli. Tutakurejesha nyuma mpaka katika kipindi cha mwezi wa 6 ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipokea mwaliko rasmi kutoka kwa Rais wa Shirikisho la Urusi Vladimir Putin, na kati ya ziara ambayo imekuwa na tija kubwa mno. Na tija hiyo ni kwa sababu gani? Ni sehemu ya mashirikiano kati ya taifa la Tanzania na Urusi kuendelea kukua, sehemu ya uwekezaji ambao umekuwa ukiwekezwa katika taifa la Tanzania umeendelea kukua. Lakini hivi karibuni tumeshuhudia shirika letu la ndege la Tanzania ATCL likianza safari zake rasmi kutoka Tanzania moja kwa moja mpaka pale Moscow. Hii inaonyesha taswira chanya zaidi ya mashirikiano. Lakini vipi kwenye upande wa vijana? Sasa hii leo kupitia Central Clouds TV nimemwalika na amekuja kututembelea hapa kupitia Central Clouds TV, na tunasema amealikika waziri ambaye anasimamia, naibu waziri ambaye anasimamia Wizara ya Vijana, inafahamika kama Rosmolodezh kule nchini Urusi, Leyla Zotov. Tuko naye hapa kupitia Central Clouds TV, lakini pia tunaye mkalimani hapa, huyu Sifa Usasalakana, bali ni Valeria. Valeria anazungumza lugha ya Kiswahili na ndipo pale ambapo Mheshimiwa Rais amesema kwamba moja jambo kubwa ni kulieneza Kiswahili kwa asilimia kubwa. Sasa Valeria yeye anajua lugha vizuri zaidi ya Kiswahili, atatutafasiria kutoka Kiswahili kwenda kwenye lugha ya Kirusi, ambapo naibu waziri wa vijana Leyla Zotov tuko naye hapa, atatueleza masuala mengi zaidi. Karibu sana Central, karibu sana Tanzania.
Здравствуйте.
Спасибо большое. Anyway, yako mengi ambayo tunatamani kuyafahamu, lakini kubwa zaidi kwa mwana Central ambaye anafuatilia Central ya Clouds TV. Tunapozungumzia Rosmolodezh, Wizara ya Vijana ya Urusi, ni wizara ambayo kazi yake kubwa hasa ni ipi katika taifa la Urusi?
Asante sana kwa kunikaribisha hapa katika Clouds FM.
Медиахолдинга есть крупнейших, поэтому это большая возможность для нас, за это отдельное спасибо.
Kwanza nataka kusema kwamba nafurahi sana kuwa hapa kwa sababu najua kwamba Clouds FM ni media kubwa zaidi katika Tanzania ambayo anawasiliana na vijana wa Tanzania wengi sana.
А история наших взаимоотношений и дружбы наших двух стран, она очень длительная, очень богатая и очень добрая. Да, вы правильно сказали, что в Санкт-Петербурге два наших президента провели встречу на полях Петербургского международного экономического форума.
Asante kwa fursa hii. Kadiri unavyosema, uhusiano kati ya Urusi na Tanzania ina historia ndefu sana na umeshasisitiza kwamba marais zetu wamewahi kukutana nchini Urusi kwenye SPF Forum na pia amewahi kuzungumza maneno mengi,
И мы сегодня здесь работаем в Танзании, я во главе делегации из России. И повестка нашего пребывания здесь, в Танзании, это, конечно, молодежная политика. Если говорить о федеральном органе исполнительной власти в Российской Федерации, который отвечает за молодежную политику, то это Росмолодежь.
vitu vingi kuhusu
Да, Росмолодежь, да.
uhusiano kati ya nchi zetu.
Наша главная миссия – это создать условия для молодых ребят, для их самореализации, раскрытия их талантов, для воспитания патриотичной, гармоничной и социально ответственной личности.
Lakini leo lengo letu ni kuzungumza kuhusu siasa katika sekta ya vijana, na kama unavyoona, Leila ni mkuu wa ujumbe wa Urusi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuzungumza fursa dhidi ya Rosmolodezh, yani wizara ya vijana katika Urusi.
А Росмолодежь совместно с другими ведомствами, общественными организациями, субъектами Российской Федерации ежедневно ведет работу именно в этом направлении. Но по поручению президента России мы создаем условия не только для нашей молодежи, но и для всех тех ребят, которые открыты к диалогу, которые готовы и хотят принимать участие в линейке наших мероприятий и проектов.
Na sasa nataka kuzungumza maneno machache kuhusu wizara yetu. Dhamira kubwa ya Rosmolodezh ni kuwapa fursa kwa vijana kutoka Urusi na nchi nyingine kutimiza ndoto zao,
Поэтому мы сегодня в Танзании работаем во главе делегации из России.
kuboresha vipaji vyao na kuwafanya watu wazuri ambao wanapenda nchi zao sana.
И повестка нашего пребывания здесь, в Танзании, это, конечно, молодежная политика.
Pia wakati wa kazi yetu kama wizara ya vijana, tunafanya kazi pamoja na wizara wengine wa Urusi na mashirika ya kiraia na sehemu kadhaa ya Urusi.
Если говорить о федеральном органе исполнительной власти в Российской Федерации, который отвечает за молодежную политику, то это Росмолодежь. Да, Росмолодежь, да. Наша главная миссия
Na bila shaka kwa Создать условия для молодых ребят, для их.
– это Agizo la Rais wa Urusi Vladimir Putin. Tunajaribu kuwapa vijana si kutoka Urusi fursa kwa ajili ya kutimiza ndoto zao, lakini pia kwa vijana kutoka nchi nyingine.
Asante sana kwa hilo. Lakini moja ya kitu ambacho tunatamani kukifahamu, Leyla, ni kuhusiana na uanzishwaji wa programu ya vijana ambayo inafahamika Youth and Children chini ya Wizara ya Vijana ya Urusi. Namna gani ambavyo programu hii imeweza kuleta mafanikio makubwa kwa Urusi na kujenga taaluma ya vijana mbalimbali ambao wameweza kupiga hatua kwenye kile ambacho wanakifanya, kama ni katika sekta ya elimu, kama ni katika sekta ya teknolojia, ili walau tunapozungumzia ushirikiano wa Tanzania na Urusi tuweze kuona pia nini ambacho tutajifunza kutoka Urusi na Urusi watajifunza kutoka Tanzania.
Да, действительно, с прошлого года по инициативе президента Российской Федерации мы запустили и приступили к реализации большого национального проекта «Молодежь и дети».
Fafanua zaidi kuhusu miradi ya kitaifa katika Urusi.
Всего в России сейчас реализуется 20 национальных проектов по всем сферам.
Katika Urusi tuna miradi 20 ya kitaifa ambayo
Это кадры, это создание комфортной городской среды, в том числе молодежь и дети.
ana lengo la kuboresha sekta nyingi sana, na mojawapo ni mradi huu ambayo
Из всех 20 нацпроектов это самый большой национальный проект. Он охватывает все меры поддержки детей и молодежи, которые реализуют ведомства, общественные организации.
unaitwa Vijana na Watoto au Youth and Children. Tunataka kusema kwamba katika mradi huu kuna fursa zote kwa ajili ya
Это во-первых. Во-вторых, это один из самых капиталоемких национальных проектов. На 6 лет выделено больше 3,5 триллионов рублей на его реализацию.
kutimiza ndoto za vijana na watoto, kuboresha maisha yao. Na pia nataka kusisitiza kwamba mradi huu ana pesa ya bajeti zaidi ya miradi nyingine, yapata trilioni 3.5 rubles.
Национальный проект состоит из 8 федеральных проектов. Один из этих федеральных проектов называется «Россия в мире». Он как раз-таки про международное сотрудничество. В рамках этого федерального проекта, во-первых, реализуется хорошо вам известный международный молодежный фестиваль
Ndani ya mradi huu vijana na watoto kuna project 8. Ni mojawapo Urusi pamoja na dunia.
и ежегодный слет, да, Всемирного фестиваля молодежи.
Ndani ya project hii watu kutoka nchi zote wanaweza kushiriki katika Urusi.
Кроме того, по линии Россотрудничества реализуется программа «Новое поколение», когда ребята из разных стран могут приехать в Россию, в разные регионы, познакомиться с их культурой, бытом, традициями.
Kadiri unavyojua, ndani ya project hii inawezekana kushiriki katika World Youth Festival, na pia kuna tamasha nyingine kama Generation Mpya ambaye ana lengo la kuonyesha wageni kutoka nchi nyingine utamaduni wa Urusi, jadi ya Urusi.
Хочу отметить, что нацпроект ведь не только Росмолодежь реализует, но еще и Министерство просвещения, это министерство, которое в Российской Федерации отвечает за школьное образование, и Министерство науки и высшего образования, министерство, которое отвечает за вузы и развитие науки.
Na pia tunataka kusisitiza kwamba tunafanya kazi hii si kwa nguvu zetu tu, nguvu za Wizara ya Vijana.
И также в рамках нацпроекта у нас по поручению президента мы выдаем гранты на обучение иностранных студентов в наших российских вузах.
Pia tunafanya kazi pamoja na Wizara ya Elimu ambaye anafanya kazi na shule katika Urusi na ana lengo la kushirikiana na shule katika nchi nyingine.
Поэтому возможности, как я уже сказала, Россия – это страна возможностей, и возможности эти открыты и доступны как нашим ребятам, вне зависимости от места их проживания, это могут быть мегаполисы, маленькие города, так и для наших иностранных друзей.
Na pia tunafanya kazi pamoja na Wizara ya Sayansi ambaye anafanya kazi na vyuo vikuu. Pia ndani ya project hii ana fursa ya kupata pesa kwa ajili ya kuunda project yako wenyewe. Na kama Leyla alivyosema, kuna fursa nyingi ambayo inaweza kutumia kwa watu wote wa Urusi, na hatujali wanaishi wapi katika mji mkuu, mji mkubwa au kijiji kidogo. Na pia ndani ya project hii watu kutoka nchi nyingine wanaweza kushiriki katika tamasha au project nyingine ya Urusi.
Sawa, bado hii ni Sentro ya Clouds TV kutoka CLOUDSMEDIA Group Mikocheni, Dar es Salaam headquarter. Leo tukihodhi ama tukiwakaribisha wageni hapa kutoka nchini Urusi, na ugeni huu ukiongozwa na naibu waziri wa vijana ama Rosmolodezh Leyla Zotov akiwa ameambatana pia na viongozi wengine mbalimbali. Moja kitu ambacho natamani kukifahamu Leyla, ni kuhusiana na Rosmolodezh grants ambazo ndio pesa Usawa wa kupata hizi grants kwa watu waliopo katika miji mikuu na hata waliokopo nje ya miji, kwa maana sehemu tofauti na mijini, zina usawa kiasi gani? Lakini vipi kwa watu nje ya taifa la Urusi kama Tanzania na maeneo mengine, wanao uwezo wa kunufaika na hii Rosmolodezh Grants ambayo inanufaisha vijana wenye taaluma ama project fulani?
В части проектов «Росмолодежь гранты» действительно мы единственный в нашей стране орган власти, который
Tutazungumza kuhusu Rosmolodezh Grant. Hii ni project moja katika Urusi ambayo anawapa pesa kwa vijana kwa ajili ya kufanya projects yao.
Ежегодно спрос очень большой. Ежегодно порядка 80 тысяч заявок только от ребят мы получаем.
Inawezekana kufanya projects katika sekta ya biashara, sanaa, sayansi na pia
Грантовый фонд — это почти 2,5 миллиарда рублей. И мы поддерживаем не только там отдельных частных лиц, но также даем гранты университетам, некоммерческим организациям.
katika kufanya event kwa watu ambayo wanataka kuwasaidia watu wengine.
Но этот конкурс, он для граждан Российской Федерации от 14 до 35 лет.
Kila mwaka tunapata yapata applications 80,000 na watu hawa wanaweza kupata rubles bilioni 2.5 kwa kufanya project yao katika sekta hizi.
Эффекты, которые мы видим, они впечатляют, потому что ребята, во-первых, имеют возможность реализовать свой проект. Это может быть волонтерский проект, научный проект, предпринимательский проект.
Hii tukizungumza kuhusu nchi yetu Urusi, watu wanaweza kushirikiana kuanzia miaka 14 mpaka 35.
Они получают первый опыт самостоятельного ведения там проекта, видеоотчетности и так далее. И это очень здорово, это воспитывает в них гражданскую активность и ответственность. А что касается грантовой поддержки иностранных ребят, то в декабре прошлого года наш президент Владимир Владимирович Путин своим указом создал Международный фонд президентских грантов.
Hii si pesa tu. Tunataka kusisitiza kwamba hii ni uzoefu wa kwanza wa kitaalamu wa kufanya project yao na pia kuripoti kwa serikali kama unatumia pesa.
И он как раз-таки на поддержку инициатив молодых ребят из разных стран мира.
Lakini ukituuliza kuhusu grants kwa Watanzania, hususan
И вот тут молодые ребята из Танзании могут подаваться на гранты президентского фонда, получать их и реализовывать свои проекты в социогуманитарной сфере.
mwaka jana mwezi wa 12, Rais wa Urusi Vladimir Putin ametengeneza project kwa ajili ya kuwapa wageni kutoka nchi nyingine fursa ya kupata grants pia kwa ajili ya kufanya project yao.
Я здесь хочу отметить, что очень важно, что между Россией и Танзанией на самом деле очень много общего. Для нас, как в политике, так и в жизни, очень важна приверженность традиционным ценностям.
Na sisi tuna uhakika kwamba Watanzania wanaweza kushiriki na hata kushinda katika project hii kwa sababu tuna jadi zinazofanana sana.
А традиционные ценности, вот исходя из 3 дней моего пребывания в Танзании, у нас очень схожи. Мы одинаково трепетно относимся к семье, младшие уважают старших, старшие заботятся о младших, и ценности у нас действительно похожи.
Katika Tanzania watu wanaheshimu sana familia, wanaheshimu wazee, na pia wazazi wanatunza sana watoto wao, na pia tunapenda nchi zetu.
Поэтому я уверена, что проекты молодых танзанийцев точно будут успешными.
Sawa sawa, asante sana Valeria. Nilimuuliza kuhusiana na swala la Rosmolodezh Grants ama mfuko wa uwezeshaji wa vijana, kama ambavyo Tanzania hivi sasa tunashuhudia Mheshimiwa Waziri wa Vijana Joel Arthur Nanauka akitembelea maeneo mbalimbali kwa ajili ya uzinduzi wa ule mfuko ama utoaji wa mikopo kwa vijana ili waweze kufanya project. Namna gani wao kwao wanaangalia usawa wa utoaji wa fedha kwa aina ya vijana mbalimbali, lakini namna ambavyo pia wanaweza kushirikisha taifa la Tanzania na mataifa mengine. Amezungumzia ama ametaja hapa Valeria kuhusiana na project ambayo Rais Vladimir Putin ameiandaa, na vijana huwa wanakuwa na shindano, mtu ambaye atakuwa na wazo bora itakuwa ni vyema zaidi. Kumbuka hii ni Sentro ya Clouds TV tukiwa na Leyla Zotov, naibu waziri wa Wizara ya Vijana kule nchini Urusi ama Rosmolodezh. Moja ya kitu ambacho natamani kukifahamu pia, najua Rosmolodezh pia inasimamia project hii ya vijana ambayo ni World Youth Festival na inakwenda kufanyika Septemba. Kwa kijana wa Kitanzania ambaye ni mjasiriamali, ni mbunifu, mtengeneza maudhui ama pengine mwanafunzi, kwa wale ambao wamepata nafasi wajiandae na kitu gani na vipi kuhusiana na nafasi Tanzania kwa mwaka huu, umuhimu wake haswa ni upi, ukubwa wake haswa ni upi, ukizingatia sehemu ya mashirikiano mataifa haya mawili yanaongezeka kila siku?
С удовольствием. Международный фестиваль молодежи пройдет с 11 по 17 сентября в городе Екатеринбург.
Asante sana kwa swali hili.
Он соберет 10 тысяч участников со 190 стран мира, в том числе я руководитель делегации из Танзании.
Nafurahi sana kuzungumza kuhusu World Youth Festival. Kama unavyojua, watu washiriki yapata 10,000 kutoka nchi
Хочу отметить, что
В Сочи танзанийская делегация была самой большой из всех африканских стран.
190 watashiriki katika World Youth Festival mwaka huu mjini Yekaterinburg kuanzia tarehe 11 Septemba mpaka tarehe 17 Septemba.
30 молодых танзанийцев приехали к нам в Сочи. В этом году мы тоже ждем большую, яркую делегацию. Знаю, что уже более 700 заявок от танзанийцев мы получили на участие в Международном фестивале молодежи, поэтому интерес очень большой.
Nataka kusema kwamba mwaka 2023 Watanzania wameshashirika katika World Youth Festival na wamefika kwa ujumla wa watu 30 na wao walikuwa watu wazuri sana.
Как будет проходить фестиваль? Традиционно он предполагает несколько программ. Во-первых, очень богатую, очень насыщенную культурную программу.
Tulifurahi kuwapokea pale mjini Sochi, na mwaka huu tunatumai kuwakaribisha Watanzania wengi pia na kuwasiliana naye.
Там будет возможность познакомиться с молодыми творцами российскими. Я думаю, что в рамках фестиваля пройдет другой наш фестиваль
Naweza kusema kwamba sasa tumeshapata applications yapata 700 kutoka Tanzania kwa ajili ya kushiriki katika World Youth Festival, na baadaye tutachukua watu ambao wataenda katika Urusi.
участниками которого являются молодые творцы, художники, режиссеры. И это хорошая возможность для творческих ребят из Танзании познакомиться,
Kuhusu programu ya World Youth Festival, kuna sehemu kadhaa ya programu hii.
представить свои идеи и предложить совместные проекты для
Ya kwanza ni programu ya utamaduni ambapo watu wataweza
творцов. Также у нас очень насыщенная образовательная программа. Это мастер-классы, это лекции, это встречи с экспертами, и, как мы говорили, представителей органов власти, представителей крупных компаний, экспертов самых разных областей, которые действуют молодежь из России в Спортивная программа, объединяющая программа, команда образования.
kukutana na wachoraji, watu wa sanaa, wafanya filamu katika Urusi na kubadilishana mawazo na fursa kati ya nchi yetu. Sehemu nyingine ya programu hii ni programu ya elimu ambapo watu wataweza kushiriki katika mafunzo, masomo pamoja na wataalamu wa Urusi na
Я думаю, видели, вы знаете, как это происходит. Неформальная программа, программа неформального общения. Забегая вперед, я надеюсь, Борис успевает записывать. Забегая вперед, хочу сказать, что места, где будут проживать наши ребята, они будут оформлены в стилистике
wawakilishi wa serikali wa Urusi pia kwa ajili ya kupata fursa pia. Sehemu nyingine ni sehemu ya michezo ambapo watu watacheza pamoja, na pia kuna sehemu sio rasmi ambapo watu wanaweza kuzungumza, kubadilishana mawazo.
разных стран, поэтому африканская стилистика будет присутствовать. Остальное все это такой большой секрет.
Na pia nataka kufungua siri moja kuhusu mahali ambapo watu wanatarajia kuishi.
Я вас, CloudsMedia Travel, и уже все расскажите.
Tunafanya design ya hoteli yetu kama bara tofauti, kama nchi tofauti, na pia tumefanya sehemu ambayo itaonekana kama Afrika. Siwezi kusema vitu vingi kuhusu hii. Tunaikaribisha Clouds FM kufika katika World Youth Festival na kuangalia kwa macho yetu.
Asante sana, nimependa huo ubunifu wa kuifanya dunia kama watu kama bara la Afrika mnalitengeneza katika mji wa ambao unaenda kufanyika World Youth Festival kama ni bara fulani. Hiyo ni wazo zuri sana, ni idea nzuri sana. Moja ya kitu ambacho natamani kukifahamu, Tanzania na Urusi, urafiki wao ni wa muda mrefu zaidi. Katika wakati kama huu wa hivi sasa, teknolojia ikiwa inawafanya vijana kutambua vitu vingi, ni ipi nafasi ya vijana wa Urusi pamoja na Tanzania kuendeleza na kudumisha uhusiano huu ambao ulianzishwa katika kipindi cha muda mrefu?
В части развития молодежного предпринимательства, вот мы как раз-таки в первый день нашего визита позавчера встречались с заместителем министра планирования и инвестиций.
Tukizungumza kuhusu uhusiano vijana wa Urusi na wa Tanzania katika sekta tofauti, tunataka kusisitiza kwamba jana tuliwahi kukutana na naibu waziri afisi wa rais wa uwekezaji na mipango, na tulizungumza fursa ya kuboresha uhusiano hii hasa katika sekta ya biashara. Kama tunaweza kuwaunga mkono wafanyabiashara wachanga katika Tanzania na katika Urusi. Hapa kuna fursa nyingi ambayo tunaweza kuwapa vijana wa Tanzania. Lakini nataka kufafanua zaidi kuhusu sekta ya biashara hapa, kwa sababu kuna project moja kwenye Rosmolodezh ambayo inaitwa maendeleo ya wafanyabiashara wachanga, na kuna sehemu kadhaa ya project hii. Ya kwanza, tunaunda jumuiya ya wafanyabiashara wachanga kutoka dunia kote kwa ajili ya kubadilishana mawazo, uzoefu, kuonyesha project zao. Pia tunaandaa mafunzo ya Kitaalamu. Kwa mfano, mwaka jana tumefanya mafunzo kama hii kwa miezi 3, ambapo watu wamewahi kukutana na wafanyabiashara wakubwa wa Urusi na kujifunza chochote kutoka kwao. Na sehemu ya tatu ni kushiriki katika tamasha kubwa ya biashara kama SPF, ambapo Rais wa Tanzania amewahi kufanya ziara yake. Na pia kuna tamasha nyingine mjini Vladivostok na sehemu kadhalika. Pale kama kawaida tuna siku ya vijana ambapo vijana wanaweza kuonyesha project zao, kupata fursa ya uwekezaji kutoka makampuni ya Urusi na kama kawaida tuna stand ya Rosmolodezh kwenye tamasha hilo, na tunawakaribisha sana kushiriki katika tamasha hili pia.
Asante sana. Tukiwa tunamalizia Madam Leyla, kupitia programu yetu hii hapa Clouds TV. Ziara yako ni ziara ambayo imekuja kuangazia masuala mengi sana, lakini yapi ambayo umeyapa kipaumbele kwenye ziara hii na yamefanikiwa kwa kiwango gani? Lakini pia vivyo hivyo, pengine wakati tunamalizia, ukiwa ni kiongozi unasimamia Wizara ya Vijana Rosmolodezh, namna gani ambavyo ungeweza kuongea na kijana wa Kitanzania ambaye anatamani pia kupiga hatua ya kupata mafanikio kama kijana ili aweze kusaidia taifa lake, lakini na kuunganisha taifa lake na mataifa mengine?
Во-первых, я вчера познакомилась с самой танзанийской молодежью. Они приходили в Русский дом, пришло очень много человек, и я была рада увидеть молодых, ярких, активных. Они задавали вопросы, им было интересно, они хотели понять, да, что нужно сделать, как мы можем дружить.
Ziara hii kwetu ina mafanikio makubwa tayari. Kwa mfano, nataka kusisitiza kwanza kwamba ujumbe wa Urusi wamewahi kukutana na vijana wa Tanzania jana katika Russian Culture Center, na Leyla amewahi kuangalia kwamba vijana wa Tanzania wana hamu sana ya kushirikiana na Urusi. Wao ni wakarimu, wazuri, wana hamu ya kujifunza, kufanya kazi, na tulisikiliza mawazo yao kuhusu ushirikiano kati ya nchi zetu. Hii ni tokeo kubwa katika ziara hii. Tumewahi kusikiliza Watanzania wanahitaji nini, vijana wa Tanzania wanahitaji nini. Na sasa tunaweza kutaja wanahitaji nini. Wanataka sisi tuliongeza nafasi ya kujifunza kwa bure katika vyuo vikuu vya Urusi, wanataka kupata mafunzo ya kitaalamu katika makampuni ya Urusi, na pia wanataka kubadilishana uzoefu katika sekta ya kilimo na sekta ya cyber security. Na sisi tunataka kusisitiza kwamba katika Urusi kuna sehemu nyingi kwa ajili ya kubadilishana uzoefu hii. Kwa mfano, kuna mfumo kamili ya kuboresha uzoefu katika kilimo katika sehemu cha Urusi Rostov. Kwa cyber security mnaweza kwenda katika St. Petersburg, na pia kwa ajili ya kupata uzoefu katika sanaa, media, vyombo vya habari mnaweza kwenda katika Tavrida Art ambaye iko kwenye Crimea. Pia tunataka kuwashukuru Watanzania ambao wameshawahi kushiriki katika tamasha letu, kwa mfano mjini Kaliningrad ambapo waandishi wa habari kutoka Tanzania wamewahi kushiriki. Na pia tukizungumza kuhusu hatua, sasa Watanzania wanaweza kwenda katika website rasmi ya World Youth Festival na kwa lugha nyingine kuangalia video ya mafunzo, habari kuhusu tamasha, project yetu na kujaribu kushiriki katika project hii kutumia application.
Asante sana Valeria. Leyla Zotov amependa nini Tanzania? Kitu gani ambacho amekipenda zaidi kwa ufupi?
Люди. Люди и молодежь.
Okay.
Watu na vijana bila shaka.
Oh, watu na vijana. Na vijana ndio sisi. Karibu sana Tanzania na jisikie uko nyumbani.
Спасибо.
Spasibo большое. Huyo ni Leyla Zotov, naibu waziri wa vijana kule nchini Urusi, lakini vile vile yupo hapa Valeria, na Valeria yeye ni mkalimani, lakini pia anawakilisha taasisi ya African Initiative ambayo kwa sasa yeye ni mwandishi wa habari, ni mwandishi wa habari mwenzangu, lakini mwisho wa siku ameweza kuturahisishia mawasiliano ambayo kimsingi Leyla Zotov, naibu waziri wa vijana, akiongoza ujumbe wa wizara hii kuja hapa Tanzania kuzungumza na vijana mbalimbali ambao walikutana nao siku ya Jumatano pale Russian House. Lakini vivyo hivyo mpango wake ni kukutana na viongozi mbalimbali wa Tanzania ikiwemo wizara mbalimbali. Alikutana na naibu waziri wa wizara ofisi ya Rais na uwekezaji, vivyo hivyo waziri ofisi ya Rais maendeleo ya vijana na wizara nyingine. Lengo ni kuhakikisha kwamba mahusiano yanakuwa na tija na vijana wananufaika kwa kubadilishana uzoefu, kwa vijana wa Tanzania kujifunza Urusi na Urusi kujifunza kwa vijana wa Tanzania, na namna gani bora ambapo hatua ya maendeleo itapigwa zaidi. Nikukaribisha kwa mara nyingine CLOUDSMEDIA Group, na tunasema asante sana, lakini pia asante sana kwako mwana Sentro na Mcloudsania Меня зовут Ali Rashid AllyKashmiry, nikutakie usiku mwema, bye bye.